Yeah. Siku ya jana, yes, tuliweza kuangalia neno la Mungu na mojawapo tuliangalia Zaburi ile ya 5. Ningependa tuanzie hapo tena. Zaburi ile ya 5, Zaburi ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza, sababu kuna kitu nataka niki emphasize hapo kwenye mstari wa 3. Zaburi ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, ambao maandiko yanasema, "Ee Bwana, uyasikilize maneno yangu, kuangalie kutafakari kwangu, uisikie sauti ya kilio changu, ee Mungu wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiwe nikuombaye, wewe ndiwe nikuombaye." Kumbuka ujumbe ulikuwa unasema wewe unamtegemea nani? Yes, siku ya jana. Mstari wa 3 anasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Na nikaeleza kwamba nini maana yake, kwamba nitayaleta yale ambayo ninatamani kuyaona siku ya leo, nitayazungumza yale ambayo ninayatamani au ninayafikiria au ningependa kuona yakithibitika siku ya leo. Nitayaleta kwako Mungu asubuhi, asubuhi. Anasema nitakupangia dua zangu na kutazamia, kwamba then baada ya hapo nitasubiri huku nikiwa na matumaini kwamba yale ambayo nimekuomba, yale ambayo nimezungumza nawe Bwana, ninakwenda kuyaona. Anasema nakutazamia with expectant. Nakumbuka nikazungumza nikasema ya kwamba pahali popote ambapo pana kuomba kwa imani, basi lazima kuwa kuna kutarajia, kwamba unapomsihi Mungu juu ya jambo fulani, lazima utarajie kwamba unakwenda kuliona, unakwenda kulipokea. Wow, ndivyo ilivyo. Sasa hili andiko tukisoma, naomba leo tusome katika Message Bible, katika Message Bible. Yeah, imezungumza kitu fulani kizuri sana. Tunaposoma katika Message Bible Zaburi ya 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: Listen God, listen God, please pay attention. Can you make sense of these rumblings? Mstari wa pili, my groans and cries. King God, I need your help. My groans and my cries. My groans and my cries. Mtwike Mungu fadhaa zako. Yes, ujumbe wa leo, mtwike Mungu fadhaa zako. Mtwike Mungu fadhaa zako. Mtwike Mungu fadhaa zako. Asema my groans and cries. King God, Mfalme Mungu, I need your help. Nahitaji msaada wako. Manake you can't without God. Yamkini kuna jambo ambalo linakusibu, linakusumbua. Kuna jambo ambalo unataka kuona siku ya leo linafanyika. Just submit it to God. Maandiko yanasema tumtwike yeye fadhaa zetu, maana yeye anajishughulisha na mambo yetu. Waraka kwa Petro, anajishughulisha na mambo yetu. Tumtwike fadhaa yetu. Sasa cast your cares unto God. Cast your cares unto God, because he cares for your situation. What you have to know, God cares for a situation. It doesn't matter what kind of it. Haijalishi ni hali gani ambayo ipo au tunapitia au wewe unapitia, Mungu anafahamu na Mungu anajali. Sio kwamba Mungu anajali kila jambo ambalo watoto wake wanapitia. Anachotaka ni kuona kwamba watoto wake wanahitaji msaada wake. Kwa sababu kumbuka, Mungu sio dikteta. Mungu hafanyi jambo kama hujamwambia afanye. Na yako mengi. Unajua, okay, mwingine anaweza kusema okay, Mungu mbona maandiko anasema anafahamu kabla hatujaomba. Yes, it's true. Lakini kumbuka, kwa sababu ya nature yake hafanyi jambo kama wewe hujampa ruhusa ya kufanya. Kwa hiyo unapoomba ni kumwambia Mungu, okay, I'm ready to receive what you have for me. Maanake unapojihusisha katika kuomba ni kumwambia Mungu, niko tayari kupokea lile ambalo Mungu amenikusudia. Kumbuka Mungu amekukusudia mengi. Kumbuka Mungu anasema katika Yeremia ile 29:12 kwamba mawazo 29:11, 12, mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani, mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Maanake kuna tumaini. Kumbuka, nitatazamia tumaini. Nilizungumza jana tu kwa habari ya tumaini. Kuna tumaini. Nasema kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kwa maana yake yako mambo ambayo Mungu anataka tuyaone, yapo mambo Mungu anataka yathibitike, lakini anataka sisi tumwambie Mungu niko tayari fanya. Kama uko tayari, maana yake leo utamwambia Mungu niko tayari fanya. You see it? Kwa hiyo haijalishi ni hali gani.
Mungu yuko tayari kukupa pumziko. Mungu yuko tayari kukupa ahueni, kukupa faraja. Mungu yuko tayari kukufanikisha, kukuwezesha, kukupa msaada wa kiungu kwa yale ambayo unapitia au kwa yale ambayo yapo, na yamkini kuna namna ya ugumu upo. I'm telling you, God is going to take away that difficultness in the name of Jesus. See it, my groans and cries. King God, I need your help. Hallelujah. Then angalia mstari wa 3. I love it. I love it. Asema every morning you will hear me at it again. Every morning I lay out the pieces of my life in your altar. In your altar. Manake haya maombi ambayo umeanza kuyafanya kila asubuhi, manake unatengeneza madhabahu. Unatengeneza madhabahu, altar. Na kupitia madhabahu hiyo kuna mambo ambayo Mungu anafanya every day in your life, kila siku kwenye maisha yako. Sio kwenye maisha yako, mahali popote ulipo, mahali popote ambapo umeweka biashara, mahali popote ambapo unafanya kazi, mahali popote ulipo, hata kwenye taifa letu la Tanzania. Maanake tayari umetengeneza madhabahu. Sasa madhabahu hiyo inahitaji kuendelea kuwa na nguvu. Kumbuka tukirudi kwenye Agano la Kale, kwenye madhabahu ndiko ambako walikuwa wanachoma moto kwa ajili ya kufanya sacrifice, sadaka. Na leo hii miili yetu, maandiko yanasema tutoe miili yetu kuwa dhabihu, maanake kuwa sadaka. Sasa sadaka inahitaji moto kwa ajili ya kuchoma sadaka hiyo. Moto huo ni upi? Maombi. Maombi ni moto. Maombi ni moto. Moto ni nguvu. Moto unasababisha nguvu ya kuchemsha vitu. Moto unasababisha nguvu ya kuunguza vitu. Moto unasababisha nguvu ya kuteketeza vitu. Kwa maombi ni moto. Na moto wowote unahitaji kitu cha kukiwezesha kuendelea kuwaka. You see it? Kwa hiyo anasema I lay out the pieces of my life on your altar and watch for fire to descend. Fire to descend. Fire to descend. Kwa kuna namna ya moto ambao unatoka katika madhabahu hii ambayo umeianzisha ya maombi. Wow. Maanake the more unaomba ndio zaidi ambapo unaweka kuni. Kumbuka. Wow. Maandiko yanasema katika kitabu cha Walawi. Thank you Holy Spirit. Yes, Walawi. Thank you Lord. Walawi sura ya 6. Walawi sura ya 6 mstari wa 13 I think. Walawi sura ya 6 mstari wa 13. Thank you Lord. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi, tukianzia mstari wa 11, Walawi 6:11, kisha atayavuna nani huyo kuhani? Kisha atayavuna mavazi yake, atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Walawi sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 13. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine, kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya malago hata mahali safi. Mstari wa 12, na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake. Usi, maanake moto ambao upo, maombi ambao umeanza, maanake lazima uendelee kuyafanya. Na huo moto, anasema na huo moto ulio madhabahuni, mstari wa 12, atautunza uwake daima juu yake usizimike, naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi. Oh my God, kila siku asubuhi kuhani lazima ateketeze kuni kwa ajili ya moto kuwaka. Kila siku asubuhi we have to pray because it's an altar. We have to pray for the fire to burn. Maanake nguvu ya kwenda kusababisha mambo yako kudhihirika siku ya leo, nguvu ya kwenda kusababisha mpenyo, ustawi, kufanikiwa, ongezeko, ulinzi wa kiungu, nguvu hiyo inatoka katika maombi yako siku ya leo na kila siku ambayo unafanya. Ndio maana anasema atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake. Moto, mstari wa 13, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Manake ili moto huu usizimike, we have to pray every morning. In the name of Jesus, begin to pray where you are. Thank you Lord Jesus. Begin to pray. Father, we give you glory. Father, we give you praise. There are things that are going to be destroyed today in the mighty name of Jesus because of the fire in this altar. Katapaya katorubu kotoria. Radaguskenta diama montaka diga. In the name of Jesus. Leader bosha, leader bosha, leader bosha, leader bosha.
Keto rona mande liga dia leko kuja ankradishke dekura siante dekusha bayenda radakushke tela mando obra diga kusha lida kunskentege diantorkia manderia diskade. Mungu umesema tusijisumbue kwa neno lolote lile, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba na kushukuru.